Ndani ya Young Africans kinaondoka chuma kinaingia chuma baada ya tetesi za muda mrefu ya kwamba Fiston Kalala Mayele hatoendelea kusalia kuwa mwananchi. Tayari mabosi wa Young Africans wamepata striker ambaye moja kwa moja inaelezwa ni kwa ajili ya kuziba pengo la Fiston Kalala Mayele. Yanga baada ya kumaliza operesheni Makombe, sasa wamerudi mezani kurekebisha kikosi. Wameanza mazungumzo rasmi na star Mkongomani Makabi Lilepo wa Al Hilal ya Sudani. Makabi ni swahiba mkubwa wa Henock Inonga wa Simba, ameomba kibali cha kutafuta timu kwa muda atakayoichezea hata kwa mkopo kuokoa kiwango chake kutokana na hali ya machafuko nchini Sudani. Habari ni kwamba katika majina ya klabu tatu zilizomtafuta mchezaji huyo ameielewa zaidi Young Africans ambayo hata kabla hajaenda Sudani ilikuwa inamtamani na kumnyapia-nyapia. Mshambuliaji huyo mwenye kasi yuko katika mazungumzo mazuri na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, ambaye hii ni hatua ya pili kwake kutaka huduma ya Lilepo ambaye hata Simba wameonyesha kumtaka striker huyo. Mapema Hersi aliwahi kuhitaji huduma ya Lilepo kabla ya kusajiliwa na Al Hilal, lakini klabu yake ya AS Vita ilihitaji kiasi kikubwa cha fedha, hatua ambayo iliwafanya Young Africans kunyoosha mikono juu mwendo wa mateka. Makabi Lilepo, kitu ambacho bado anashindana na Young Africans kwa sasa ni mshahara mkubwa ambao Yanga imemtaka aushushe ili aje kwa mabingwa hao kuanzia msimu ujao akakiwashe kwenye ligi ya mabingwa Afrika kuanzia Agosti 18. Young Africans inataka kuiongezea makali safu yake ya ushambuliaji kwa ajili ya msimu ujao, na mtu bora na chaguo la kwanza limebaki kwa Lilepo ambaye pia amekuwa akihitajiwa kitambo na kocha wao Nasreddine Nabi.